Info Channel. Subscribe now.
Haukukata tamaa kabisa safari yako ya vichekesho?
Sijakata tamaa la kwanza, alafu la pili, sasa hivi nafanya stand up comedy. Kuna siku nilikujaga TBC pale, nilimkuta nani yule alotoka nani, Amini sasa hivi yuko Azam nani,
Somebody, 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 somebody. Sasa hivi yupo Azam. Jamal Hashim.
ya, hamna CEO Tido, alituambia bwana stand up, tulivyoenda tukachekesha, lakini jamaa akasema hamchekeshi.
CEO wa Tido Mhando.
Tumeongea makonde kitu gani? Akasema, afu alikuwa sura ya mbuzi hivi, alikuwa na mwanae huyo. Wamekaa jua kali. Tumeona bwana stand up haiko hivyo, lakini kiukweli ilinifunza, stand up nini, akatupa somo.
Ulifunza kitu.
Hakuwa mchoyo, akatupa somo, tukaangalia vipindi na watu wanavyofanya, tukaona kumbe stand up iko hivi. Kwa hiyo mpaka leo na au tumii, tunaona babu suti nini unachekesha.
Utumii nguvu sana. Naona kuna sema mambo yako safi kidogo.
Amna, kulizika tu. Kulizika.
Wewe performance yako ulipiga wimbo mmoja hivi bila beat utaweza ule wimbo?
Ule of course yeah.
Tupe kidogo.
Ile inasema wana kuna mtu kajamba, wanangu kuna mtu kajamba, afu so fresh tunapokuwaga maskan, tunapokuwaga maskan kadamna siku kiachia parira, na yanayejamba parira uwaga sere, iko cha sere, iko cha sere, cha usufu kila kero, na nikaleta ikero, au pita au sio pita au waliopita, na kajamba nani kajamba.
Baba. Hebu tuambie kichekesho kimoja kile cha askari wa kawaida alafu mwanajeshi na
Askari na waheshimu sana wanajeshi, of course wanajeshi nilikuwa nasema mwanajeshi ukimuona aulizi maswali tofauti na askari. Askari anaweza akakupiga ukamvimbia, kwa nini unanipiga? Sipendi bwana, mkabishana, kwa sababu askari ni mtu wa raia. Lakini FFU akikupiga kofi hauwezi kumrudishia na hauwezi kumjibu yeye, unawaambia wana, oya wana, angalia wana. Sasa ule wako wana waseme hawajamuona wakati wameona wanavyopigwa. Kwa hiyo kuna vitu kama mjeshi ana msalia mwema. Yaani akikupiga kofi anakupiga kweli. Yaani mjeshi kama mjeshi akikupiga kofi anakupiga. Nakumbuka kuna siku moja mjeshi nilipita kambini, wamwambia usipite, lakini nimepita kanikamata, kanipa nitoe matofali 70 niweke pembeni. Yaani niatoe huku niweke pembeni. Nikabeba matofali nilikuwa 65, amebaki matano, lakini nimechoka. Ikabidi sasa kuna ndugu yangu yuko pale mjeshi, nikampigia simu, nikamwambia ongea naye. Jamaa kaongea naye fresh. So ameongea nini? Akaniuliza, sasa kwa nini usiseme kama ndugu yako mjeshi? Chukua hiyo 70 rudishe huko. Nikimalizia tu yale matano.
wala mjeshi. Unaona kuna mabadiliko kwenye sanaa hiyo ya stand up comedy. Watu ni wengi sana. Mnapata changamoto gani?
Changamoto ni lazima uwe na content. Bila content huwezi ukafurahisha watu, kwa sababu sisi tunatumia sana maneno na sio vitendo. Unajua kuna comedy aina mbili. Kuna comedy ambayo ya kuji nini andaa, sijui kuvaa kitu gani nini nini, alafu una rekodi, una edit kwamba hapa hii sio, unaunga. Lakini hii umeona nilivyoingia nimeingia, watu wanakusikiza ehe nini, unatakiwa uteme sasa maneno. Na yale maneno kuna kuchekesha na usichekeshe. Na usipochekesha kuna nini? Kwa hiyo lazima utumie akili sana kwa convince watu kwamba huyu anachozungumza kweli. Na lazima uwe ni mtu wa kudadis. Bila kudadis vitu, social network, bali ya usome vitabu, uangalie jamii na nini, umeona?
Vitu vingi
Kwa hiyo unakuwa una mambo mengi. Na kingine full style, mimi nakuaga na kitu hapo kwa papo. Kuna kitu mtu anakupa, anakujalia tu Mungu, sio mtu, ni Mungu anakupa hiyo azima.
karma.
Ya.
Inakuwaje kwa mfano Al-Shabaab umekutana nao?
Alshabab, mbona nafanya show?
Alshababu ndo hivyo siku tukiambiwa tuwachekesha Alshababu si itakuwaje? Watu wamevaa milemba pale, madevu, la amehadiza la ashla chekesha, fana butua na bomu unalia.
Kwa Pepe, shukrani sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.